Alright, karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Natumai basi ubuheri wa afya popote pale ulipo. Karibu tuandamane kwa pamoja na kupenda zaidi. Naam. Na kwenye Pitapita za kwangu kafika katika maeneo kadha wa kadha, na nashukuru Mungu kwamba kafika katika maeneo hayo na ni wakati tupate kuenenda kwa pamoja. Na make sure kabla tuendelee zaidi, make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Subscribe. Naam. Katika maeneo ambayo niliweza kufika maeneo kadha wa kadha, nikaanzia eneo, tuanzie eneo la inaitwa Mkomani. Mkomani iko kule Mombasa. Watu wa Mombasani mpo? Na Mkomani kuna juhudi za jamaa mmoja wa hapa kumtimua mkewe ili awe mpango kando ziligonga mwamba. Mwanadada huyo alipokataa kubanduka na kumtishia vikali. Hey. Naam, jamaa alikasirika mkewe alipomtaka aache kushiriki mpango wa kando. Yaani wewe uko na mpango wa kando. Unapokosolewa wachana na mpango wa kando. Ndio hiyo sasa umezusha Unazusha. Mke akamwambia, "Oh, unazusha kwa sababu nataka kuwa mpango wa kando, mimi sitaki." Utanibeba na ndege. Hunibebi, hata ukinibeba siendi. Mimi ndio mke wako wa kwanza. Mama akazusha. Mwanaume aliangalia akajua hii naweza chomwa na maji moto. Akatoka polepole akanyamaza. Hey, wanawake akiamua. Nafikiri wanawake wote wangekuwa hivyo. Ni wanaume wachache, wanaume hawangekuwa na mpango. Ungekuwa mwaminifu by force. Anyway, is it so? Aya, tafakari zaidi. Naam, nikavuka mpaka eneo la Mtwapa mjini, bado tu Mombasa, ama Pwani, Mtwapa mjini, ambapo basi kuna mpango wa kalameni mmoja wa hapa kumnasa kipusa kwa kumnunulia vitu vya bei ghali. You know, watu wa kwenda ukitaka kuingiza mtu boksi, vijana wa sasa ambao wamefika mahali yani hawezi rusha mstari tu, lazima either atumie simu, ka message, ka WhatsApp. My friend, siongeleshe tu mtu, si mtaishi na yeye, si unampenda, mwambie. Kwa hivyo jamaa akataka kutumia mali. Kuna wengine hutumia pesa na nini, unanunulia mtu gari, unanunulia mtu kisimu cha pesa nyingi na kadhalika. Mwanaume alijipata pabaya kwa sababu baada ya kutumia hela hizo, yule dada naye alikuwa naye, sijui ni mbaya ama akinunulia hizo vitu anachukua. Lakini anamwambia baadaye, anamwambia sikupendi. Napenda vitu umenipa, lakini si wewe. Shwari. Haya, maajabu hayo. Kitoka kule nikavuka mpaka eneo la haya yalifanyika wapi? Eneo la Mtwapa. Mtwapa anapata vya ubweta, alafu anakuambia sikufeel, sikufeel. Sirudishe vitu zako zangu. Hapana, vitu nazipenda lakini wewe mwenyewe sikufeel. Ukiambiwa vitu utadu. Nikatoka kule basi nikasema ya huko mbali sitaki. Acha nikuje hapa jijini Nairobi. Hapa Nairobi, lakini kabla nije hapa Nairobi, nikafika eneo la Likoni Mombasa. Likoni Mombasa kuna mwanadada mmoja wa hapa alikemewa vikali na wenzake alipofichulia anavyo mhepa mumewe kula raha na mpenzi wake. Yani huyu ni mama ambaye ana ndoa yake lakini ako na mpango, kwa sababu ako na mpango. Kwa hivyo anaenda kwa wenzake anamwambia, hey, mimi nimeponyoka nyumbani nahepa mume wangu, naenda kwa mpango. Wanamwambia ati unasema nini? Na kabisa unafurahia. Walimzushia. Nafikiria marafiki kama hao pia ni wazuri, wanaweza fanya uingie laini. Kwa hivyo anaenda kujivuna kwa sababu ya vile anahepa na mume wake hajai kujua, anahepa kwake, anaenda kwa mpango. Wewe tengeneza ndoa yako, acha upuzi wewe. Anyway, walimkanya mpaka akajua hajui. Naam. Nikikuja hapa jijini Nairobi, niruhusu nikuja hapa jijini Nairobi, nikaenda katika eneo la Makadara Nairobi. Makadara semekana kuna kidosho mmoja aliachwa kwa mataa na polo mmoja alipomtaka achange kulipa kodi. Huyu ni jamaa ambaye ana mchumba. Wamekutana na mchumba, amekaa miezi kadhaa, hata hajamaliza miezi 6. Alafu baada ya miezi kadhaa, msichana amefika mahali anasema, nani? Si no, jamaa anaambia dem, fanya hivi. Si uniongezee pesa kidogo tuweze kunilipe rent. Dem akaangalia. Yaani tumekaa na miezi kadhaa, wewe ni mwanaume, alafu unataka mimi nikuongezee pesa ulipe rent. Next month sasa utaniambia nilipe rent yote. Dem akaangalia akaona hapa ni shida. Akakanyaga kubwa kubwa. Alifanya vizuri ama vibaya? Angekuwa ni wewe ungeendelea kulipa. Lakini unampenda. Si unampenda? Mapenzi. Anasema ndoa ndio marriage is love is blind, marriage is an eye opener. Nikimalizia hapa jijini Nairobi, eneo la Embakasi, yasemekana kwamba kuna jamaa wa hapa aliachwa na kidosho aliyekuwa akipanga kufanya naye harusi alipobaini kuwa alikuwa akiwasiliana na mpenzi wake wa kitambo. Yaani mnafika mahali umepata mchumba, mnapanga harusi, alafu kidogo kidogo anaanza kugundua kidogo akichukua simu yako, una siku alichukua simu anataka kupiga, akapata kuna ka message kutoka kwa ex wako. Akaangalia, alipogundua mnawasiliana na yule ex wako, yani mliachana ndio kapatana na mimi. Sasa shughuli gani mko nazo kuandikiana SMS na kukutana na nini? Mna nia gani? Akaangalia akaona, Hapa ni kama nachemsha. Hivyo ndio uchumba uliisha. Ex wako mna labda si mko tu marafiki, labda marafiki kwa kawaida, lakini mna tu SMS mnatumiana. Hai, si mliachana. Kuna nia gani? Akasema hapa changu kiakipo. Hivyo ndio uchumba uliisha na ukaisha kabisa. Sijui hapo mjinga nani. Anyway, ni katika pita pita za kwangu, mimi hapa ni VMM. Ukipenda Victor Mandala, make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Narudia tena, click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share iko hapa juu, click thumbs up inamaanisha like, alafu weka comment yako hapa chini na Mungu akutende wema. God bless you. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, na wapenda zaidi. Bye bye and God bless you. Subscribe. Tunasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi.